Ya, jambo la mwisho kabisa ambalo nataka kuhitimisha nalo kwenye hii mada ya kufanya in-depth interview ni kusummarize, ni kujaribu kuhitimisha kwa kusummarize steps ambazo inabidi uzifuate wakati unafanya in-depth interview. Ni jambo la muhimu sana kwa sababu yote yale ambayo tumeyazungumza leo siku nzima yanakuwa summarized kwenye hizo steps za kufuata wakati wa kufanya in-depth interview. Kwa hiyo kwenye steps za kufuata tuna mambo ya kuzingatia kabla haujaanza kufanya interview yako. Kuna mambo ya kuzingatia wakati unafanya interview na kuna vitu vya kufanya baada ya kufanya interview. Kwa hiyo tunazigawa katika makundi matatu: yale ambayo unatakiwa uyafanye kabla ya kuanza interview, kuna yale ambayo unatakiwa uyafanye wakati unafanya interview, na kuna yale ambayo unatakiwa uyafanye baada ya kumaliza interview. Tuanze na yale ambayo unatakiwa uyafanye kabla ya kuanza interview. La kwanza ni kufanya maandalizi. Maandalizi ya kwamba unatakiwa uwe umefanya maandalizi ya kutosha, kwa maana umeielewa study ambayo unaenda kufanyia, kwenda kuwahoji watu, somo ile study yenyewe, kwa maana ya lengo la hiyo study ni nini, lakini pia unatakiwa ujue mbinu ambazo unazitumia kwa uwe unaelewa hiyo study inafanyika. Lakini ya pili uelewe tools hasa, pamoja na kuelewa study, lakini uzielewe tool ambayo utaenda kuitumia study ile saa ile, uisome vizuri interview guide, uisome na uielewe vizuri kabisa, kiasi kwamba maswali uwe yawe yana flow tu, hata wakati unamhoji mtu maswali yawe yana flow tu. Lakini pia unatakiwa ustadi kitu kinaitwa fomu ya ridhaa, uisome uelewe mtafiti anataka exactly taarifa gani wahusika wataarifiwe kabla hawajatoa ridhaa. Alafu kuna ufanye practice. Practice hiyo tool, uhakikishe kwamba una practice kwa maana ya kujua kuiuliza ili ujue flow ya maswali, ujue jinsi ambavyo unajipanga kuuliza. Na hapa kwenye kupractice, nafikiri leo tumepractice vizuri na watu, tulikuwa tuna switch. Kwa wakati mwingine huyu anajifanya yeye ndio mhojaji, wakati mwingine anajifanya yeye ndio mhojiwa, ili aweze kuwa kushiriki kwenye position zote mbili, lakini kubwa ni ile ya kuhoji. Halafu tukitoka hapo tunakwenda kwenye hiyo before, pia kuna hata kufanya appointment na wale ma respondents wako ambao utakwenda kuwafanyia wale participants tunawaita, wale ambao utakwenda kuwafanyia interview. Kwa hayo ni mambo ambayo utakiwa ufanye hata kabla ya siku ya interview. Siku yenyewe ya interview ikifika, uhakikishe kwamba umejipanga, unazo tools zote, vitu vyote ambavyo unavihitaji ili kufanikisha interview yako: kalamu, notebook, kama utahitaji kifaa cha kurekodia, uzuri siku hizi tuna simu. Hivyo vyote uhakikishe unavyo ile siku ya interview, isije ikatokea unafanya na interview mtu afu humo kwenye interview unamuomba akuazime kalamu kwa sababu wewe umesahau, haitapendeza. Lingine ni kufanya labeling, kulabel zile tools zako kwa zile taarifa ambazo unadhania ni common. Kwa mfano unaenda mkoa wa Mwanza, zote si utaandika Mwanza, una haja ya kuingia kwenye chumba cha mtu afu ndio unaanza kuandika Mwanza wakati ungeweza kuandika kutoka huko ulipokuwa. Kwa hiyo kuna zile taarifa za msingi. So far unaweza ukaacha dates, lakini taarifa zingine za msingi kama ni jina la hospitali, sijui ipo kata gani, kama tutazihitaji utafanya nini? Utazijaza tu. Alafu uhakikishe unafika kwa muda, ndani ya muda, ikiwezekana unawahi kabisa katika sehemu ambayo mlikubaliana na yule mtu ambaye utamfanyia mahojiano, utafanya naye mahojiano. Uwahi tu vizuri, usianze tena kuchelewa unaenda kumuinterview mtu. Alafu una test kabisa recordings zako kama zinafanya kazi, kama utatumia simu, utest kama hiyo function kama hiyo function ya kurekodi inafanya nini, inafanya kazi vizuri, ili ukiingia kule usije ukamisi point yoyote. Basi hayo ndio wakati ule wa kujiandaa. Ukifika wakati usiku unafanya interview sasa, unatakiwa uhakikishe kwamba kabla ya kuanza interview mnasalimiana na kufahamiana na yule mtu ambaye utafanya nini, utamhoji, na unasalimiana katika friendly, yani unajenga urafiki katika lugha ambayo iko friendly, Ili uweze kuestablish tunasema kitu kinaitwa positive rapport. Tengeneze mazingira mazuri ya kuhojiana ambayo hakuna mwenye mashaka na mwenzake, hasa yeye unayemhoji. La pili, unakuja kufanya brief description ya steps ambazo utazichukua, ni process yenu ya kuhoji itakwendaje. Utafanya introduction, labda utamuintroduce ile concept, utamuomba nani, baadaye kwa utamuelezea, na kama mtakuwa mnarekodi utamuomba kwamba tutakuwa tunarekodi kwa sababu ya kuzuri watu mnaofanya nao utafiti wana uzoefu sana na haya mambo. Vile tu ukijieleza vizuri watakupa ushirikiano. Lakini uta obtain consent yake kama tulivyosema, aidha inaweza ikawa verbal au inaweza ikawa written, lakini kwa situation leo kwa kuanza pale wanaweza kumwambia tu verbal, alafu maswali ya kusadikishana inaweza ikafuata baada ya hapo. Alafu utafungua kile kifaa chako cha kurekodia ili uanze ku capture zile vitu vya msingi. Alafu utakuja utafanya interview naye kulingana na mwongozo pamoja na kuongezea props zako. Uta end hiyo interview ya kuulizana, lakini kumbuke kabla hujafunga lazima umpe participant fursa ya kuuliza swali na yeye. Alafu utafanya confirmation ya participant consent, alafu uta turn hiyo nani yako, uta clarify vitu vidogo vidogo kwake, na mwisho wa siku uta close ile interview na kuondoka zako. Hii hayo ni mambo ya kufanya wakati wa interview. Then baada ya kumaliza interview unatakiwa ucheki kama ulirekodi, kama ile nani yako iko vizuri, uhakikishe unaipa jina ili ujue ni ya nani. Kama kuna namna ya kuisave somewhere ambako iko secure, labda kwenye hard disk tofauti na kwenye simu yako, ufanye hivyo uisave. Utahakikisha kwamba materials zote zinakuwa labeled vizuri ili zieleweke. Utafanya debriefing with other, mtakubaliana sasa, mtasynthesize kwa ufupi vile ambavyo mmetoka kuvisikia kule ndani. Mtakubaliana key issues za kuzichukua kama kila mtu amezipata kwa namna hiyo, mtakubaliana. Alafu mwisho wa siku mtafunga, mtatoka eneo la tukio, lakini mkumbuke jioni yake kabla hamjalala, ndio nataka ndani ya masaa 24, inatakiwa ndani ya masaa 24 mwende mka expand hizo notes ambazo mmoja alikuwa amezichukua. Inatakiwa mzifanyie mzi expand sasa, uzikuze, uzijaze vizuri, uzijazie nyama na yale maelezo ambayo ulikuwa umeandika kwenye shorthand wakati wa kuhojiana. So hivi ndivyo ambavyo hatua za kufuata, ni summary ya hatua za kufuata wakati tunafanya interview na wadau mbalimbali wakati wa utafiti wetu. Asanteni sana.